Mtazamaji wa Global TV, ni kukaribisha, bado tuko hapa Saba Saba, na kwa wewe ambaye unataka nikutangazie biashara yako na jinsi ambavyo unafanya kazi, basi unaweza ukanipigia sasa hivi Catherine Kahabi kwa namba yangu 0687007007. Leo nataka nikuonyeshe maajabu kwamba mimi naweza kuendesha trekta. Agricom ni kampuni ambayo ni wauzaji wa matrekta amazing yenye viwango bora kabisa na ya kisasa, na wao wanapatikana nchi nzima, na bidhaa zao mtazamaji zinatoka Italy, zinatoka China, zinatoka Japan na nchi nyingi kada kada. Sasa unaweza kupata pia nafasi ya kuweza kuwasikia wao. Hebu kwanza tutest kidogo. Hapo nimeliwasha linalia vizuri kabisa. Hebu ngoja nizime. Naam, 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 na hiyo mtazamaji. Lakini sijui na hapa oni iko wapi, oni hapa. Yes, liko vizuri kabisa. Hebu niweze kukukutanisha na baadhi ya wafanyakazi wa kampuni hii ya Agricom ili waweze kutueleza juu ya ofa zao na kadhalika. Mambo, unaitwa nani?
Safi. Mambo bwana, naitwa Metusela.
Okay, Metsero, wewe ni nani Agricom?
Mimi ni technician, ndo fundi upande wa Agricom kwa ajili ya kuassemble hizi mashine pamoja na kuwapatia service wateja wetu wanaochukua mashine.
Okay, kabla ya kuweza kujua Agricom wanapatikana wapi, matawi yao yako wapi, hebu tuzunguke kwa kila trekta ili waweze kutuonesha ubora wao na jinsi zilivyo na zinavutia.
Bana, sisi tuna trekta za bidhaa, tuna bidhaa mbalimbali zinazotoka nchi mbalimbali kama vile ulivyosema mwanzo, Italy, India.
China, Japan, India, yeah.
Tuna tractors za aina tatu. Ya kwanza inaitwa Lovo ambayo ndio bidhaa ya Kichina. Ni trekta nzuri, ina four wheel drive, inaanzia horsepower 25 mpaka horsepower 150 na kuendelea zaidi kutokana na uhitaji wa mteja mwenyewe. Pia bidhaa ya pili,
Na kwa mfano bidhaa hii ndio inaitwaje hii aina hii?
bidhaa hii ni Same. Same inatokea nchini Italy. Tuna trekta nzuri ambazo zina four wheel drive, zinafanya kazi kwenye ardhi yote ya Tanzania na maeneo mbalimbali nje ya Tanzania kama vile mikoa ya kusini kule Mbeya, Sumbawanga na nchi nzima kwa ujumla, ambapo trekta hii inaanzia horsepower 60 mpaka horsepower 150 na kuendelea kutokana na mahitaji ya mteja.
Okay. Na tukianzia hila hapa lingine pia?
Hii trekta ni ndo Same sasa, ambayo ndo inatoka nchini Italy, ina horsepower 80, inafanya kazi kwenye mashamba ya aina yote, shamba la mpunga, shamba la mahindi na mashamba ya bidhaa tofauti tofauti kama mazao vile ya chai na kuendelea.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, hebu twende tuone matrekta kama unavyoona yanavutia kabisa na bidhaa zao ni nzuri kwa matumizi ya kilimo, na kama unavyojua kilimo ndio uti wa mgongo. Sasa inakuwaje unakwenda sehemu nyingine? Hii ni moja inaendelea.
Hii hapa ni implement ambayo inakuwa attached na trekta yenyewe ambayo tunaita ni heavy duty hydraulic harrow. Hii heavy duty hydraulic harrow kazi yake baada ya kupitisha jembe la kwanza, plow ya kawaida, hii hapa inakuja kwa ajili ya kuweka leveling shamba lako.
Okay.
Hii ni slash pad ambayo inatumika kupigia mpunga, lakini si mpunga tu, inapiga na mahindi pia. Ina uwezo wa kupiga kilo 1000 kwa saa ambazo ni sawa na junia 10. Ni bidhaa nzuri ambayo unaunganisha kwenye trekta ndio unaweza kuanza kufanya kazi yako.
Okay.
Hii ni multi-crop planter ambayo inapanda mazao tofauti tofauti kama vile mahindi, alizeti, soya, maharagwe na kuendelea. Ndio maana tukaiita multi-crop planter. Ni bidhaa inatoka India, Field King, ambapo inapatikana Agricom. Tunauza planter za row tofauti tofauti. Kuna kuanzia row 4, 6 na kuendelea. Ni kutokana na mahitaji ya mteja, anaweza kapata kadri anavyohitaji. Hii hapa bana inaunganishwa na trekta option hapa ya mbele, ambapo ina sehemu mbili, kuna sehemu ya mbolea na kuna sehemu ya mbegu. Kama unavyoona vile hapa mbele ndo kwa ajili ya mbolea na hapa kwa ajili ya mbegu za mahindi, ambapo kwa ajili ya mbegu ambapo utaweka mbegu zako tofauti tofauti.
Naona kuna miswaki. Hii miswaki ni ya nini?
Hii sio miswaki. Hii hapa ni brush ambapo ikiwa inafanya kazi hizi gia zitakuwa zinazunguka, unaweza kukuta ile mbegu moja imenasia hapa. Hii ni kama brush yake kwa ajili ya kuweza kusafisha. Ni mashine nzuri, inapanda kisasa kabisa na inayafanya mazao yaweze kumea kwa ustawi bila kuingiliwa na kitu chochote. Karibuni sana Agricom. Hii hapa ndo multi-crop planter kwa ajili ya uwezo wa shamba lako. Ndugu mtazamaji, tunaendelea kukuonyesha bidhaa zetu za ubora na za uhakika kabisa. Hii hapa ni bidhaa nyingine ambalo ni jembe la ukweli kweli ambalo linafaa kwa mkulima. Hii hapa tunaita ni disc plow, ambapo tuna majembe aina tofauti tofauti. Tuna 3 disc plow na tuna 4 disc plow. Hii hapa bana ni 4 disc plow. Ina disk zenyewe ndo kama unavyoziona hii hapa, 1, 2, 3, 4. Tunaanzia diski 3 na kuendelea, ni kutokana na horsepower ya trekta. Hii hapa ukubwa wa trekta ndo unaweza kubeba jembe kubwa zaidi, ambapo sisi tunauza kuanzia matrekta madogo kabisa ya bei rahisi na mpaka matrekta makubwa kabisa yenye uwezo wa kubeba bidhaa kubwa kama hizi hapa, ambazo ukiichukua hii hapa ina maana ukiwa shambani ni mapema sana na ukuwa unamaliza ile eneo kwa ajili ya kuharakisha kazi zaidi. Karibu Agricom. Ya, tunaendelea ndugu mtazamaji, ni bidhaa nyingine kutoka Agricom ambayo ni miongoni mwa implement tunazozileta toka nchi mbalimbali hapa duniani kwa ajili ya kuweza kukurahisishia kazi zako za shamba. Hii hapa tunaita ni fertilizer spreader. Hii hapa bana ni kwa ajili ya kupulizia mbolea mashambani, ambapo utajaza mbolea hapa, utaiunganisha kwenye trekta, utaiseti, itaweza kumwagilia mazao yako vizuri kabisa shambani ili yaweze kustawi kwa uhakika zaidi. Karibu Agricom. Hii hapa ni bidhaa nyingine ambayo inaitwa rotary mower. Kazi yake ni kukata majani, ambapo kwa mfano naandaa shamba, viwanja, inakata majani na kuweza kuacha kiwanja chako kikiwa safi kabisa kwa ajili ya maandalizi ya shamba au kwa ajili ya maandalizi mengine. Make inakata nyasi za sehemu tofauti tofauti kwenye viwanja vya mpira, viwanja vya ndege na mashambani pia. Ni bidhaa nzuri kutoka Feed King, ambapo Agricom sisi ndo tuna supply hii bidhaa. Hii ni bidhaa nyingine ambayo inapatikana Agricom, inaitwa Boom Sprayer. Hii hapa kwa ajili ya kuspray dawa mashambani, ambapo una spray mazao tofauti tofauti, mpunga, mahindi. Hii inabeba lita 1000. Utachanganya dawa yako hapo, utaunganisha kwenye trekta na utaweza kuspray kwa uhakika kabisa kwa ajili ya kuua wadudu na vitu ambavyo vinakuwa ni vikorofi katika mazao. Hii hapa ni boom sprayer, inasaidia sana kwenye mashamba ya aina mbalimbali kama vile korosho, hata mashamba ya miti pia. Bidhaa nyingine kutoka Agricom. Hili ni jembe kama unavyoona, ni bidhaa ya kitofauti kabisa ambayo yawezekana hujawahi kuiona mahala pengine, ila ukija Agricom unaipata. Hii hapa tunaita ni reversible moldboard plow. Hii jembe inatumia pande zote mbili kama unavyoona, kuna juu na chini, ambapo inatumia mfumo wa hydraulic system. Utaweza kulima kwa kwenda mbele na ukiwa unatani ile trekta, basi utaiset ile jembe, itageuka ya juu itakuja chini, ya chini itapanda juu, na unarudi unalima kwa mstari kabisa. Karibu Agricom, bidhaa bora za uhakika. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona Nipo nazidi kukuelezea bidhaa zinazopatikana Agricom. Ni bidhaa bora kabisa zinazofanya kazi kwa usanifu mkubwa zaidi, haijawahi kutokea hapa nchini. Karibu Agricom uweze kujipatia bidhaa nzuri kabisa kama trekta hii hapa. Ni trekta ya Lovo, ni trekta ambayo inatengenezwa nchini China. Ni trekta ambayo inafaa kabisa kwenye ardhi zetu za Kitanzania, trekta ambayo inamfaa mkulima mdogo, ambapo bei yake ni rahisi sana. Ina horsepower 25 tu, ambapo unaweza kuipata ubora kabisa kwa shamba lako. Ina kama unavyoona umbo lake ni trekta ndogo, inaweza kupita kwenye mashamba tofauti tofauti kama vile mashamba ya korosho, mashamba ya katani, mashamba ya mboga mboga na mashamba mengine ya kawaida. Hii hapa ni trekta nzuri, inaanzia horsepower 25 mpaka horsepower 150. Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii ni trekta nyingine aina ya Swaraji 744, hii ina horsepower 48. Ni trekta ambayo inafanya vizuri sana kwenye mashamba ya mahindi, alizeti pamoja na mashamba ya mazao tofauti tofauti. Hii ni trekta pia na yenyewe inatoka India, ina two wheel drive na inakula mafuta vizuri kabisa.
Mtazamaji wa Global TV, hivi ndivyo ilivyokuwa kwenye maonesho ya Sabasaba, na umejionea jinsi gani ambavyo Global TV tumepata nafasi ya kuwatangazia watu biashara zao, na si nafasi tu, ni kutokana na ubora wetu na jinsi ambavyo tunakubalika dunia nzima kupitia YouTube channel yetu ya Global TV. Kumbuka tarehe 31 mwezi wa 8 na tarehe 1 mpaka tarehe 9 mwezi wa 9 kutakuwa kuna maonesho ya 88 katika mkoa wa Mwanza. Hivyo kwa wewe ambaye unataka tukutangazia biashara yako, kampuni yako na kila chochote ambacho unakizalisha kupitia kampuni yako ama kiwanda chako, basi unaweza kunicheki kwa simu yangu 0687 007 007. Nasi Global TV kama kawaida yetu tutakuletea matangazo yenye quality na ubora wa hali ya juu. Na kumbuka pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari, lakini kwenye website yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Naitwa Catherine Kahabi. Cheers.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.